Siku za hivi karibuni tumeona kwenye mitandao ya kijamii wananchi wengi wanalalamika, baadhi ya wananchi wanalalamika kuhusu wao kujikuta wamekuwa tagged kwenye mitandao ya kijamii ama kuunganishwa na maudhui fulani ambayo yako kinyume na sheria. Wengine anaunganishwa kwenye picha ambazo hazifai, na kwa mujibu wa sheria zetu yale ni makosa na ni makosa ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Sheria ambayo inahusika na masuala ya makosa ya mtandaoni ni sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 ambayo imeainisha ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya mtandaoni yanahesabika kuwa ni makosa ya mtandao kwa mujibu wa hiyo sheria. Kosa mojawapo kwa mujibu wa sheria ya makosa mtandao ni kosa la kutuma taarifa bila ridhaa ya mtu. Mathalan, unachukua taarifa za mtu ukazituma mahali ama ukazitumia pasipo kupata ridhaa yake ama kumuunganisha na taarifa yoyote yeye bila ridhaa ya kwake binafsi. Kwa hiyo kile ambacho kinaendelea mitandaoni cha mtu kujikuta ameunganishwa, akaunti yake imeunganishwa na akaunti ya mtu mwingine na kuna maudhui fulani yasiyofaa ambayo kimsingi ni uhalifu, hilo ni kosa, na yeyote ambaye anajikuta yuko kwenye mazingira ya jinsi hiyo anapaswa achukue hatua za kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi, kwa sababu makosa yanayofanyika mtandaoni ya kihalifu hayana tofauti na makosa mengine yanayofanyika ya kihalifu katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo mwananchi, wewe ambaye unakutana na changamoto yoyote ya makosa ama uhalifu wowote mtandaoni, unapaswa kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi, kwa kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, ama kupitia anwani za barua pepe za Jeshi la Polisi au hata kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, ili yale makosa ama wahusika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo chochote ambacho mwananchi atakutana nacho ambacho ni cha kihalifu kwenye mitandao, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunawakumbusha wanapaswa kutolea taarifa ya hayo matukio mbalimbali ya kihalifu mitandaoni.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.